Yes, mambo vipi mtazamaji wa The Judges Media ambaye unafuatilia kwa wakati huu? Napenda nikuambie kwamba leo ni siku special kabisa ambayo nipo hapa kwenye kijiwe ambacho ni maalum. Unaweza ukasema kijiwe kimekuwa kama cha kusahajabisha kwa sababu huenda hujawahi kuona tukiwa mazingira kama haya, lakini nikufahamishe tu kwamba si kijiwe tofauti. Haya ni maeneo ya Gymkhana ambapo mara nyingi tumekuwepo sana sisi kama The Judges Media kuhakikisha kwamba tunakupa ripoti au tunakusogezea habari kemkem zinazohusiana na New Vision VTC Driving School, ikiwa ni shule bora kabisa ya udereva nchini Tanzania, na haswa kubwa ambalo huwa linafanyika hapa ni wanafunzi kujifunza gari, kwa maana ya kujifunza vitu vingi kwa levers na namna ya kupaki gari. Na hivyo nipo na walimu ambao ni nguli kabisa, wamekuwa wakifundisha wanafunzi hao, na siku ya leo ya Ijumaa tulikuwa hapa, wanayo mengi pia kuzungumza na tunataka kupiga stori mbalimbali kufahamu miongoni mwa changamoto ambazo huwa zinawakuta siku kama hii ya leo, kuwafundisha wanafunzi ambao kwa mara ya kwanza kabisa wanajifunza namna ya kurudi reverse, lakini pia kupaki gari zao, kwa sababu tunajua hicho kimekuwa ni kipengele kigumu sana kwa watu ambao wakati mwingine wamekuwa ni wataalamu wa kuendesha magari kwa miaka mingi, lakini hiyo inakuwa ni changamoto. Pia tunataka tujue kwa walimu kitu gani ambacho huwa kinaleta ugumu. Nipo na Ticha Musa ambaye pia naye anafanya vizuri, lakini nipo na Mwalimu Gabi ambaye kwa kiasi kikubwa sana amekuwa akihusika darasani kufundisha nadharia, lakini pia kwa barabarani yupo vizuri pia. Leo nataka kijiwe hichi tuweze kupiga stori. Tuanze na Mr. Musa. Mambo vipi Musa?
Poa, mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Fresh.
Vipi habari ya siku ya leo?
Uko fresh.
Imeshaje?
Ah, imeshaisha kama hivi tumehitimisha. Tuangalie mengineyo ya wiki inayokuja mpya.
Vipi, huwa ni changamoto kiasi gani kuwafundisha wanafunzi siku kama ya leo, kwa maana ya kwamba kuwafundisha levers na pia namna ya kupaki magari yao, huwa inakuwa changamoto kiasi gani?
Changamoto kwenye reverse. Sababu reverse huwezi kuelewa mara moja. Unajua hata kama ni dereva mtu wa miaka 3, 4, 5, reverse ni ngumu. Sasa mwanafunzi anapokuja ana experience kwamba anajua kwamba reverse ni ya siku moja tu kujua au siku mbili. Kumbe unatakiwa uwe na muda, yaani uwe na muda wa yaani kadri unavyoendesha ndo kadri ambavyo unavyojifunza reverse. Kwa hiyo unatakiwa umfundishe mbinu tu za reverse. Lakini yeye anataka ajue muda huo.
Kawaida kwa vile ambavyo huwa mnakuwa mnafundisha, huwa inatosha kwa kabisa kwa mwanafunzi kuwa tayari ameshachukua uzoefu wa levers au parking, kwa maana ya kwamba yule ambaye anajifunza kwa mwezi mmoja, lakini kuna wanaojifunza kwa takriban wiki mbili, huwa inawatosha kabisa au huwa wanahitaji muda wa ziada pia wengine kujifunza hiyo kitu?
Reverse unatakiwa ujifunze mbinu au uelewa. Sio kwamba una experience kabisa moja kwa moja, uelewa kwamba unataka upaki gari lako sehemu gani.
Nimekuona ukiwa mkali sana wakati ukiwa maeneo haya kufundisha wanafunzi. Nini ambacho kinakusukuma ufanye hivyo?
Kwa sababu mtu yeye anataka aelewe kwa muda, yani kwa muda ule ule kitu ambacho unatakiwa umwanze kumfundisha mbinu. Yeye hataki kumfundisha mbinu kwamba ajifunze mbinu akafanyie tena sehemu nyingine. Anajifunza, yeye anataka aelewe muda huo basi. Sasa lazima yeye umtoe kwenye akili yake uingize kitu kipya. Unajua mtu kuingiza kitu kipya kwenye akili ya mtu ni ngumu. Kwa hiyo pale lazima uwe serious. Kama ulikuwa unacheka naye, unatoka kwenye kucheka naye unaingiza userious. Sasa unavyoingiza userious, yeye bado yupo kwenye ile situation zingine za kucheka.
Tutarudi nawe tuulize maswali mengine ya ziada. Bwana, lakini pia nipo
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva.